أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, leo tukiwa katika sehemu ya 17. Leo kama kawaida tuendelee kukamilisha maudhui yetu ambayo tulianza ya mada ambazo zinakuja zile irabu zikiwa katika hali ya wima, ambayo tulianza na fatha wima, fatha ambayo iko wima, na tukaonesha na kasra ambayo iko wima na dhamma ambayo iko wima. Katika darasa lililopita tuliangalia fatha iliyokuwa wima, yani herufi ambazo zimetiwa fatha ile ya wima, namna gani unatakiwa usome, yani uvute namna gani. Tukaonesha na mifano na tukatoa na kazi na watu mmefanya kazi. Leo tutamalizia sehemu yetu ya hizi irabu za wima ambazo ni mada ambazo ukiziona unatakiwa uvute. Tutamalizia leo kasra pamoja na dhamma. Ukiangalia katika hiyo picha yetu hapa utaona kwamba tumegawa sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo tumeanza na kasra, sehemu ya juu hii, mstari wa juu hii, sehemu ya juu, kisha sehemu ya chini tumeweka ni dhamma. Mwanzo kabisa hapa tumeanza na alifu ikiwa na kasra kawaida, kisha na hau ikiwa na harfu na kasra kawaida, kisha na yaun ikiwa na kasra ya kawaida. Baada ya hapo ikaja alifu ikawa na kasra ya wima, ikaja hau ikawa na kasra ya wima, ikaja yaun ikawa na kasra ya wima. Kisha chini yake tukaja kuna wau yenye dhamma ya kawaida, kisha hamza yenye dhamma ya kawaida, kisha na haun yenye dhamma ya kawaida. Kisha tukaja hapa wau ina dhamma iliyokuwa ya wima na hamza ikiwa na dhamma ya wima na hau ikiwa na dhamma ya wima. Kama tulivyosema katika darasa lililopita kwamba ukiona hii kasra ya wima au dhamma ya wima, hii ina maana sehemu hii unatakiwa uvute. Hebu angalia mfano hapa, nitazisoma hizi herufi zikiwa na kasra ya kawaida inakuwa nasomaje. Angalia hapa, alifun ikiwa na kasra ya kawaida nasoma i, ukija inasoma hi, ukija soma yi. Lakini kisha kuwa na kasra ya wima unasoma i, hi, i, unavuta namna hiyo. Vile vile wau hii ina dhamma ya kawaida unasoma wu, hamza hapa ina dhamma ya kawaida unasoma u, ha hapa ina dhamma ya kawaida unasoma hu. Ama wau inapokuwa na dhamma ya wima hii unasoma wu, wu, unavuta. Na hii hamza ikiwa na dhamma ya wima unasoma u, unavuta. Na hii hau ikiwa na dhamma ya wima unasoma hu, unavuta. Kwa hiyo hivyo ndivyo zinavyosomwa hizo kasra ya wima na dhamma ya wima, kama tulivyoona katika darasa lililopita namna gani inasomwa fatha inapokuwa iko wima, inakuwa msomaji unatakiwa uvute ile herufi ambayo imetiwa fatha ya wima. Vile vile unatakiwa uvute herufi iliyotiwa kasra ya wima au iliyotiwa dhamma ya wima. Kwa hiyo baada ya hapo umepewa na kupa zoezi hilo hapo mbele ambalo utakuwa soma hizo herufi au hayo maneno ambayo yamekusanya irabu zote ambazo tumesoma zile za mada. Maana yake tunaona kuna alifu, kuna kasra ya wima, kuna fatha ya wima, vile vile kuna dhamma ya wima. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazoezi ya kusoma kwa kuvuta hizo sehemu ambazo unatakiwa kuvuta. Yani sehemu yenye kuwa na fatha ya wima vuta, iliyokuwa na kasra ya wima vuta, vile vile iliyokuwa na dhamma ya wima. Yasome hayo maneno mara nyingi, yarejee, kisha baada ya hapo utarekodi voice yako na utaituma katika grupu lako ili uweze kusahihishwa na mwalimu wako kama ilivyokuwa kawaida. Ama kwa wale ambao hawapo katika magrupu, watanitumia katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inapita hapo kila wakati ili niweze kuwasahihisha. Ama wale ambao wamekosa darasa lilotangulia na wanataka muendelezo, wanataka waanzie mwanzo, basi rejea katika chaneli ya YouTube ya Suudi Luheta, utazipata darasa kuanzia mwanzo mpaka tulipoishia. Lakini vile vile usisahau kuzisambaza darasa hizi kwa watu wengine, hasa hasa wale ambao wameingia hivi karibuni katika Uislamu, ili waweze kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufahamu amri zake. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Sudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.